Kwenye makala ya Radio 5 na matukio moja kwa moja, tuanzie Dar es Salaam ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo ameungana na ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya kutoa salamu za pole nyumbani kwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji Clouds Media Group CMG, Bwana Ruge Mutahaba ambaye amefariki siku ya jana.
Akizungumza mapema leo asubuhi baada ya kuwasili nyumbani hapo, Waziri Mkuu Majaliwa amesema marehemu Ruge kwa upande wa serikali amefanya kazi kubwa ya kutafsiri filosofi ya viongozi wa serikali. Aidha, amesema marehemu Ruge ameshiriki kwa vitendo kuwahamasisha vijana katika kutumia fursa wanazozipata ili waweze kujikwamua kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kudumisha uzalendo.
Jambo hili ni kubwa sana kwetu wa Tanzania, jambo hili ni kubwa sana kwetu ndani ya serikali, na kwa hiyo nitoe pole kwa Watanzania wote kwa ujumla. Nasema hilo kwa sababu Watanzania wote wanafahamu mchango mkubwa aliotoa kwenye taifa hili, hata pia kwa serikali yetu, ndugu yetu Ruge ambaye ametutangulia mbele za haki jana jioni. Marehemu upande wa serikali amefanya kazi kubwa sana kwa kutafasiri filosofi ya viongozi wetu, na alianza kutoka awamu ya nne iliyokuwa inaongozwa na Dkt. Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia awamu hii ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli, kwa kuchukua na kubeba dhamana ya kuelimisha umma, kuhamasisha Watanzania kutambua umuhimu wa uwepo wao kwenye nchi yetu kwa maana ya uzalendo. Lakini ameshiriki kwa vitendo kuhamasisha Watanzania vijana wakiwemo kujitambua, lakini na kushiriki kikamilifu katika kutumia fursa mbalimbali ndani ya nchi. Na amezunguka nchi nzima, kila mkoa, akikutana na makundi mbalimbali ya Watanzania akiwaeleza umuhimu wa kutambua nchi yao, hasa uzalendo kwa nchi yao.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa ambao wamefika kwenye msiba huo, mbunge wa Kigoma Mjini na kiongozi wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe pamoja na mbunge wa jimbo la Iramba Magharibi Mwigulu Lameck Nchemba, hapa wanaeleza namna wanavyomfahamu marehemu Ruge.
Kama Mtanzania mwingine yeyote yule, tumepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa za msiba wa ndugu yetu. Of course tulikuwa tunafahamu kwamba alikuwa mgonjwa, na sote kwa njia moja ama nyingine tulishiriki katika kumwombea na kuona namna gani ambavyo Mungu anaweza akamsaidia ili aweze kupona. Bahati mbaya Mwenyezi Mungu amemchukua, na hii ni njia yetu sote. Kwa sisi Waislamu tunaamini msiba unapotokea unasema, unamshukuru Mungu, unasema alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mara zote mawazo yake ilikuwa ni namna gani mnaweza ukatengeneza fursa, ukatumia fursa, ukaibadilisha ikaenda kwenye uzalishaji unaoweza kuleta manufaa katika maisha ya jamii inayozunguka. Kwa hiyo ameondoka, kumwenzi kwake kweli ni namna ambavyo tunaweza tukaishi fikra zake. Yeye alikuwa anaamini kwenye kuthubutu kuchukua hatua.
Nimezungumza na baadhi ya wasanii wanaojifunza sanaa kwenye nyumba ya vipaji THT ambayo alikuwa akiisimamia Ruge, wakieleza kwa masikitiko, wamesema hawatamsahau kwa mchango aliyowapatia.
Mimi nimeupokea kwa masikitiko, na ukizingatia mimi siishi huku, naishi Tanga na nilikuja huku kwa shughuli zangu zingine, lakini wakati natarajia kugeuka ndo jana napokea msiba huu mida ya saa 12.
Majaliwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninamnukuu akiwa anasema taifa limeondokewa na mzalendo wa kweli, lakini tunapomuona Mheshimiwa Makamu wa Rais wa awamu ya nne Mheshimiwa Gharib Bilal ni kielelezo kuwa Ruge
Kikweli sina la kusema, Mungu ampokee.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao upo katika sehemu ambayo Ruge ndio kama msimamizi wenu THT.
Mutahaba hakuanza jana wala juzi kazi yake ya kuisaidia taifa hili.
Hasa labda pengine mara baada ya kusikia msiba ulipokeaje dada?
Hakuanza jana sehemu ya maisha yake.
Siwezi kuelezea, lakini ni masikitiko makubwa.
Na wale waheshimiwa wabunge Dr. Hussein Magige, au wote na Ruge Mutahaba, na wote ukiwachukua ukisilizili, kila mmoja
Naweza kusema ni wa mwisho kunishika mkono, aliahidi kunisimamia na nikaunganishwa na wenzangu wa THT.
Kwa jina naitwa Amos Francis Kasanga, ni mwanamuziki kutoka Tanzania House of Talent.
tunao malkia wa nguvu mbalimbali ambao yeye kwa jicho lake la kipekee, kama nilivyosema, alikuwa ni mwanadamu wa aina yake, mwanadamu aliyeyaona mambo kwa jicho ambalo kwa jicho la kawaida sisi hatuwezi kuona, lakini yeye aliona.
Nikija kuzungumzia swala hili la mzee Ruge, kwangu mimi ni kama baba, kwa sababu nilikuwa na ndoto za kukutana naye muda mrefu, na naposema kwamba namuita kama baba ni kwa sababu nimelelewa naye kama mzee.
Alikuwa akiwaza katika fikra ambazo leo tunaona kwa kweli kama malkia wa nguvu. Lakini zaidi ya yote, ndugu zangu.
Kwenye msiba huo wamehudhuria wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa serikali, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, makamu wa rais wa Tanzania awamu ya nne Daktari Mohamed Gharib Bilal, wabunge pamoja na wasanii, ambapo kwa mujibu wa msemaji wa familia Anne Kikashasha amesema taratibu za kuleta mwili zimeanza kufanyika kutoka nchini Afrika Kusini alipokuwa akitibiwa, na mwili unatarajiwa kuwasili nchini siku ya Ijumaa Machi 1 mwaka huu.
Na utazikwa Bukoba mkoani Kagera wiki ijayo. Musa Khalidi, Dar es Salaam.
Shukrani Musa Khalidi na taarifa yako kutoka jijini Dar es Salaam. Turejee.